Mbona kelele nyingi ndugu yangu?
Nahisi kama haya ni marejeo ya matangazo hafifu. Nahisi mchana tulisha organize pale nje. Nikakwambia mimi siku ya leo nakuja kwenye hitima. Na hitima siku zote hahitaji ulie sana kwa sababu msiba ulishaisha, unakuja kuhitimisha tu. Kwa hiyo nilikwambia Azamu huyu nimemuona huyu alidundwa kule mpaka akakimbiza timu uwanjani. Naombeni defender waende kule kwenye mahoteli alikopanga Azamu kwamba wamsindikize sasa kutoka kwenye yale mahoteli kule wamlete mpaka hapa, vinginevyo anaweza akakimbia. Mwisho wa siku kweli wamemsindikiza, mwisho wa siku kajileta hapa. Twende kwenye dakika 90. Aya, kala chuma huko. Alafu niwaambie, niwatangazie, labda niwape ushauri wa bure. Vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, ngao ishaanza hii, ngao hii tayari Goma hili lishaanza kuinuka ujue. Niwashauri kitu kimoja. Kipindi cha nyuma, nawakumbusha kipindi cha nyuma kulikuwa kuna Profesa Nabi, alikuwa na upaa yule. Alikuwa labda timu pinzani ikitufunga goli moja mpaka dakika 80 kocha Nabi utakuta anafanya sabu pale. Sasa ukiwa mjanja tia mpira kwa pani toka nduki, lakini ukiwa mbishi kinachofuata kudufuliwa. Ndio siku ya leo sasa. Unaona mpaka dakika 80 na ile bado dakika 8 au dakika 7 mpira uishe. Huyu profesa mdogo huyu mwenye upaa kama Nabi amemtoa Faridi Musa akamuingiza Aziz Ki, kamtoa nani? Kamtoa nani yule Ngushi, kamuingiza Mzize. Sasa nikamwambia Azamu, hiyo sabu anaofanya huyu Arsene Wenger, toa timu uwanjani, sikambishi. Kilichofuata unaona kilichokumkuta ndani huko, kabaki ameinama, amini macho yake kakodoa macho kodo kodo, na mimi mpaka nikaanza kuimba nyimbo kule juu kule kwamba nina mpenzi wangu, alafu nikatunga nyimbo nyingine kwamba ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Unajua mpendwa wangu ni nani? Siku ya Jumapili. Naomba mechi ya kesho Singida wale, naomba ajitoe mapema, aniachie mabuba wangu lazizi wangu yule chakubanga chakubanga yule. Nitakaja kuja kumfanya Jumapili hapa. Walai, kidume kinachojiamini. Tunakiona kidume kinachojiamini kinatangulia sehemu husika. Alafu kinamwangalia sasa anayecheza siku ya pili yake kama atakuja. Na wale wake nikimbia. Maana kwenye fainali ya mwaka jana alinikimbia alivyokutana na Azamu na Muzalambalamba mwenzie kule cha nani walivyocheza Ruangwa kule, akanikimbia kule. Mwisho wa nikaja kucheza na Totolenzie ili nikalidunda hapa, likaondoka na machungwa, mimi nikaondoka na kombe. Sasa safari hii sasa naomba tusikimbiane kwenye wazungu wanakuambia not street not surrender. Naomba tusikimbiane. Mimi nimeshatangulia na msubiria na mpenzi wangu, mwambieni aje ni mkarabati siku ya Jumapili. Hatunaga umbambamba sisi. Refari kama kapuliza kipenga. Kitu cha Aziz Ki iko, kitu cha Aziz Ki, kitu cha Mzize iko. Yanga hatari, fire moto nawasha kama upupo. Ebo, niliwaambia Faisali akinifunga hata goli la offside nampa 100,000. Faisali yule pale. Na Faisali kabla dirisha dogo msipomkuta nafunga madishi kwenye viwambaza vya watu huyu sijui. Mweza Bangala kakimbia kule. Sijamuona hata pale uwanjani kwenye pichi, si kakimbilia wapi? Mimi nilishaandaa kibegi nimpe ili aenda akauze juice. Mwisho wa siku sijamuona sasa. Sasa huyu Faisali naomba arudi kwenye kazi ambayo Azamu ana mambo mawili, aidha uuze juisi au kafunge madishi kwenye viwambaza vya watu. Hii game mwachie mwanaume wa fulana, mnatafuta nini? Yanga ndio champion, mwambieni TFF aniletee kombe langu nikae nalo kabisa la ngao ya jamii. Hii ndio Yanga ya kimataifa ndugu zanguni, sio tubishana watoto wadogo. Hii kazi ya wanaume, mvulana kaa pembeni. Ebo, Azamu anitishe mimi mfunga madishi? Kitu cha Mzize iko.
Mchezo ulikuwa wa ushindani sana siku ya leo.
Unajua unapocheza na watoto wadogo usimkande mapema mapema. Mwache na yeye mwenyewe arukeruka jidaidai, aonekane kabisa anacheza na bingwa wa makombe yote, anacheza na bingwa mwenye medali ya kafu, anacheza na bingwa ambaye amezindua jezi ndani ya Ikulu Malawi. Ndio maana tukamwacha kwanza agusane gusane na kina Mzize, agusane gusane na kina Mdafili, agusane gusane na kina maana hawezi kuwaona tena wale, maana Azamu ni shamgonga hapa labda mpaka kukutana ligi kuu. Ndio maana tukamwacha kwanza arukeruka. Sasa baada ya kurukaruka tukamwambia vipi, umemaliza? Na ndio nimemaliza.
Shukrani sana.
Kitu hicho.